Sasa hii ni kwa ndugu zangu akina mama wote wajawazito ambao wanakuwa wanahitaji kufanya matibabu ya kinywa na meno. Sasa wito wangu kwanza ni kina mama wote ambao ni wajawazito wajitahidi sana kufanya matibabu wakati jino halijapoteza ile hali ya kuweza kufanyia matibabu mengine kama kuziba na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanavyokuja wanakuja kwenye kipindi ambacho ni hopeless kabisa, yaani jino unakuta limeshaharibika sana kiasi kwamba huwezi tena ukafanya matibabu mengine. Kwa hiyo option inayobaki ni option moja tu ya kung'oa, na unakuta inawapa stress, wanapitia maumivu makali. Sasa kama daktari leo nataka niwashauri tu kwamba wajitahidi sana kufanya matibabu ya kinywa na meno katika kipindi cha mwanzo, wakati jino tu limetoboka, njoo kliniki, ziba meno yako. Usipendelee sana kusubiria mpaka maumivu na kadhalika ndipo uanze kutafuta tiba. Lakini kitu chengine kwa haraka haraka tu, jua wakati gani ambao ni mzuri wewe kufanya matibabu. Hasa matibabu ya kung'oa nazungumzia hapa. Sasa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, mama mjamzito hauruhusiwi ama hatupendelei kufanya matibabu. Kwa nini? Kwa sababu ya stresi kubwa ambayo inakuwa kwenye matibabu ya kung'oa. Kina mama wengi ambao tumekuwa tukiwashuhudia wamekuwa wanapata stresi kubwa sana kiasi kwamba matibabu hayo yamekuwa yanafeli na yamekuwa yakiahirishwa. Lakini kipindi cha mwezi wa nne mpaka mwezi wa saba at least tunaweza tukafanya matibabu, lakini napo bado mama anakuwa na stress kubwa, kwa hiyo hatupendelei kufanya matibabu hiyo. Kwa hiyo kipindi chote cha ujauzito, tafadhali tafuta mbadala wa matibabu. Fanya matibabu yako kipindi ambacho yanahitaji kuzibwa, ziba jino lako. Mwisho wa siku utajikuta umepata matibabu mazuri. Niambie kwenye comment, kwa nini mwanamke mjamzito unasubiri mpaka jino lako liume ndipo utafute matibabu?